Mheshimiwa mbunge alianza ziara kata ya Buguruni. Baada ya kutembelea barabara kule akaja kata ya Mnyamani na anahitimisha kata hii ya Liwiti pamoja na Tabata pale kwenye ile barabara. Mheshimiwa mbunge, tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana na tunakupongeza sana. Kwa kweli kwa muda wa miaka hii mitano ambapo sasa tumebakisha kama miezi 8 9, umeitendea vyema kata ya Liwiti.
Jamani, tupige makofi mbunge wetu.
Bona oe! Na niweke wazi, niweke wazi. Sitaki nimsubiri ameshafariki, jeneza liko pale ndo namsifia. 2015 2020 Bonnah Kamoli ndani ya kata hii hakuna jambo lolifanya, ndio sio? Kwa nini alikuwa hapati ushirikiano kutoka kwa diwani ambaye aliyekuwepo? Tukawaomba wanaliwiti, tunawaombeni mchagueni Haris, lengo aje ashirikiane na Mheshimiwa Bona ili mradi kazi ziweze kukimbia bila mivutano. Mnyonge mnyongeni, dadangu, haki yako tunakupa.
Tukupe.
Kata hii tutakunusuru, hutakufa hata tukikunyonga.
Nyonga haki wanalipaje?
Barabara ya Liwiti kutokea Vingunguti kuja Barakuda hapa, wengi walijua kabisa barabara ile haitajengwa, lakini Mheshimiwa mbunge umepambana kwa kutumia Mheshimiwa Rais ukaleta zaidi ya bilioni 3.8. Leo barabara ile inapitika na ina taa za barabarani. Kwa hiyo tunakusifia sana kwa hilo. Mungu akulinde. Nikuhakikishie tu maelekezo yote umeyatoa, tutayafanyia kazi. Wito kwa wakandarasi. Tatizo la jiji la Dar es Salaam sio fedha. Bajeti tunayo ya bilioni 10.7, fedha zipo. Injinia mbane msimamizi wa mradi, na hapa nataka nitoe uelewa mkubwa sana. Kuna changamoto, mkandarasi kashamwaga zege au ameandika certificate. Sasa certificate ile inatakiwa ipitiwe na injinia wa jiji, yeye anatuma watu wake tena kuja kukagua, wakati hapa tayari yupo injinia wa mradi huu. Lakini akimaliza injinia wa jiji huyo anakagua tena meneja wa miradi, naye anaipitia injinia wa miradi. Matokeo yake mkandarasi alipwi kwa wakati. Kwa hiyo hili swala tunaenda kulimaliza Jumanne kwenye kikao cha ndani cha wakandarasi, ambapo kakaangu Eli Huruma ameamua kuwaita na nimemueleza kero hiyo ya jiji, kwa sababu wapo wakandarasi wanadai zaidi ya miezi 3 hawalipwi na fedha zipo. Niwaondoeni hofu wakandarasi.
Tunashukuru kwa mradi huu, lakini Mheshimiwa Meya, jambo ambalo tunaendelea kulisisitiza, miradi ya DMDP. Huu mradi umeanza, tunaushukuru sana kwamba unaenda kutufungulia watu wetu ambao walikuwa hawawezi kupita hapa, sasa wanaweza kupita. Lakini pia tungetamani na miradi ya DMDP ianze kama hivi, watu tuwapeleke site, kwa sababu watu wetu washachoka. Ushajua tena wanasiasa watasema ni siasa. Kila siku tunaongea habari DMDP, DMDP, lakini sasa hivi tungekuwa tunatembelea barabara ziko hivi, at least watu wangekuwa wanaona kumbe kweli DMDP ipo. Na kata yetu ya Kimanga kuna barabara yetu ya DMDP. Liwiti kuna barabara yetu ya DMDP. Wewe umeongelea, umesema kwamba mwezi huu mnafanya kikao cha mwisho kwa ajili ya kutangaza. Tunaomba sana sana hao watu waingie site kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa, ili wenye viti wetu wa serikali za mitaa waweze kupita, waweze kuongea na kunadi hiyo miradi ili watu waweze kutuelewa, maana watu hawatuelewi na watu wameshatuona kwamba tunaongea maneno ya uongo. Chukue nafasi hii kuwaomba wananchi wa maeneo haya mawili, Kimanga pamoja na Liwiti, kuwa mnatembelea tembelea hapa, kwa sababu kimsingi hizi pesa ni za wananchi, ni za walipa kodi, ambazo mnalipa kodi ndio mnapatiwa service za barabara, hospitali na mambo kama hayo. Kwa hiyo wewe utakapoacha hii useme kwamba hii ni pesa ya serikali, hii ni pesa yako.
Ulivyokuja tunashukuru kwa sababu hata zamani kulikuwa na daraja pale la hapa, lilikuwa daraja la mbao kwa hapa. Lilikuwa limewekwa tu mistimu ili watu wapate kuvuka, kwa sababu mwanzo tena ilikuwa ni shida. Limekuja ili hapa limekuwa kama ni mwokozi kwa watu wa mtaa huu wa Juma Wenzi huku na huku Lado. Kwa hiyo ni muunganiko unaenda mpaka Chang'ombe. Kwa hiyo hii ni njia kubwa sana. Kwa hiyo tunashukuru Mheshimiwa mbunge, diwani wa mwenyekiti wa serikali za mitaa wamepambania sana hili swala. Kwa hiyo hatuna cha kuwajibu, cha kuwashukuru zaidi ya kusema Mungu awapiganie ili mradi ukamilike kwa wakati.
Saidi Kihio. Huu mradi tumeupokea vizuri kwa kweli na tunamshukuru sana mbunge na diwani pamoja na mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa. Wametufanyia jambo sahihi sana kwa sababu inaponyesha mvua kwetu ni kero sana, maana hapa imekuwa ni kama kisiwa.
Kwa maana hiyo mradi tulioletewa umetusaidia siku za mvua zinaponyesha tutakuwa hatupati shida kwa kweli, kwa sababu imekuwa ni muunganisho kati ya mtaa wa Amani na Kimanga. Kwa hiyo tumefarijika sana.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo.
Wewe. Hajachema bado mpaka acheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.